Serikali ya CCM watu wabaya sana, alafu hawana uoga, wanafanya ufisadi mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani, ambako Wizara ya Mambo ya Ndani ndio polisi wako, lakini kamanda yuko pale. Nenda kwenye makabrasha, fedha mpaka za Wizara ya Mambo ya Ndani zinapigwa. Hawa washikaji hawa, hawa polisi washikaji hawa, hawa washikaji hawa wakajitengenezea mfumo kule mzuri kabisa kwamba tuwe tunaweka fedha za kufa na kuzikana ili tutakapokuwa matatizo tusiisumbue serikali. Walifanya jambo zuri sana. Nenda kaangalia ripoti ya mwaka jana, bilioni 4.5 za hao maafande zimepigwa na serikali ya CCM. Walai hawaogopi hata polisi, eh? Hawaogopi hata polisi. Na ndio maana nawaambia katika hili swala tunavyozunguka, swala la kuiondoa serikali ya CCM madarakani sio swala la Chadema. Tunatakiwa tuunganike wote, wananchi, wafanyabiashara, wakulima, sijui walimu, sijui wanani, pamoja na askari polisi. Na nafurahi sana sasa tunaenda vizuri kamanda, kwa sababu nyinyi mnajua kama zamani hapa sasa hivi washakuja kunipiga Tanganyika jeki, lakini sasa hivi tunakaa tunazungumza, afande amekaa pale naye anakula neno, akifika nyumbani atatafakari. Itakapofika 25, afande kaeni barracks, kaeni police line, tuachieni hawa jamaa wa CCM muone walivyo wepesi kama matete ya mtoni, wakipigwa upepo hivi wanakwenda chini. Hao ndio CCM ambao tunaenda kuwangoa 2025 ndugu zangu. Lakini tunatakiwa tuunganishe nguvu ya wote, wakulima, wafanyabiashara, sijui polisi, wanajeshi, kwa sababu hakuna aliye salama, wote tunapigika. Ukitaka kujua hawa ndugu zangu polisi wanapigika, niite polisi watatu hapa, uangalie uniform zao, kila uniform rangi yake. Hii kijani imeiva kidogo, hii kaki kwa mbali, alafu inakataa kama inaenda brown, kwa sababu inafika mahali askari wetu hawa wanashona wenyewe uniform kwa hela za mfukoni, mshahara manati, alafu uniform anatakiwa atoe fedha zake kwenda kushona. Wanachobaki nacho ni vifungo tu vile vya chuma, na tunashukuru ni vile vifungo vya chuma, lakini kitambaa kila mtu anaenda kutafuta cha kwake. Ndio maana unakuta nyingine tepe hizi zimekuwa kubwa, nyingine tepe zimekuwa ndogo, kwa sababu hakuna tena utaratibu ule wa zamani wa kupata sare za kazi za uhakika, ndugu zangu. Kwa hiyo saa nyingine hao ndugu zetu unasikia Dar es Salaam huko wamelipua risasi, sijui wamepiga watu nini. Saa nyingine ni kuchanganyikiwa. Sasa sisi tunawaambia msichanganyikiwe, njooni tuungane kama Watanzania wenye uchungu na nchi yetu, ili inapofika 2025 twende tukawapumzishe CCM madarakani, kwa sababu wameshindwa kuendesha nchi. CCM wameshindwa kuendesha nchi kwa sababu wanapenda anasa, wanapenda sana anasa. Wanatumia mabilioni ya hela kununua ma V8, wenyewe wanaita ma Land Cruiser. Nchi maskini hii unanunua gari la waziri milioni 500. Waziri wenyewe naye ni mtoto wa maskini, unakuta kazaliwa Kilolo, kasoma kwa hela za wanakijiji, shuleni alikuwa hana hata viatu, amenyanyuka amenyanyuka, ameenda mpaka chuo kikuu, amerudi Kilolo, wananchi mmemchagua, labda amekuwa mbunge, anakwenda bungeni, anateuliwa kuwa waziri. Kesho naye yuko kwenye gari ya milioni 500, amesahau kwamba alikuwa anatembea matako nje wakati anasoma sekondari. Wakishafika kule hawawezi kusimama kusema hii hapana, hii haina maslahi kwa nchi. Wakishafika kule inakuwa sijui kama wanapigwa na kitu gani, nao wanajisahau, wanasahau wananchi, wanaenda kufanya mambo. Sisi hatusemi kwamba Chadema tunapenda maendeleo. Mimi mwenyewe na maendeleo, hata maendeleo binafsi tunapambana, lakini hatutaki anasa za viongozi zitokane na jasho la wananchi maskini, jasho la wananchi wanaohangaika kila siku katika hii nchi. Hicho kitu hatutaki. Kwa hiyo tunasema kama kuna kiongozi anataka anasa ya V8 basi akopeshwe, lakini sisi kama nchi, waziri wa kilimo mpige pick up inamtosha apite nayo humu kwenda kukagua mashamba huko. Waziri wa ujenzi mpige pick up. Waziri pick up, pick up, pick up zinawatosha, Hakuna kuwapa magari ya anasa. Hizo fedha zinahitajika ziende zikafanye maendeleo mengine kwa niaba ya wananchi. Ndugu zangu,